Naam, tukiendelea mbele kwa matayarisho ya kumpokeza mamlaka gavana mpya wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo ambaye alikuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Nairobi yanaendelea kukamilika.
Wanachama wa kamati ya mpito wakiongozwa na mwenyekiti Daktari Ahmed Galgalo wameashiria kuwa shughuli hiyo huenda ikafanyika tarehe 25 mwezi huu katika shule ya upili ya wavulana ya Isiolo kuanzia saa 4 mchana.
Na Guyo anamrithi aliyekuwa gavana Daktari Mohamed Kuti ambaye amestaafu kutoka siasani kwa sababu za kiafya.
Guyo ameandikisha historia kwa kuvuka kutoka kuwa mwakilishi wa wadi hadi gavana baada ya kubwaga mibabe ya kisiasa katika kaunti hiyo, akiwemo gavana wa zamani Godana Doyo na aliyekuwa afisa mkuu wa EACC Halakhe Waqo.
Now preparing for the swearing in of the governor-elects in different 47 counties in Kenya. Ladies and gentlemen, pursuant to that provision of the law, this committee started its work 1 month ago. That is the way we are supposed to do according to the Act. We had our sixth meeting today, and we have done almost 90% of our mandate, which is within the Act. What this committee is required to do according to the law is to make sure that transition from one regime to the other regime happens smoothly and without affecting service delivery.
Kwa hiyo mipangilio ya kuapisha gavana mpya tarehe 25 mwezi wa 8, Alhamisi wiki inayokuja. Kwa hivyo kwa upande ya mikakati ya upande ya usalama tumeweka usalama ya kutosha kwa wakazi wa Isiolo kwa hiyo siku na kaunti yenyewe yote kwa jumla, tumeweka mikakati ya kutosha. Vile vile nataka kuchukua nafasi hii kushukuru sana wananchi wa Isiolo kwa kupiga kura kwa njia ya amani, bila vita, na hiyo pia imeonekana katika Kenya mzima.